بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Kifayatul Muta'abbid wa Tuhfatul Mutazahid للحافظ المنذري رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulianza katika vikao vilivyopita majaa fi fadli salah, tukafika na kusimamia katika hadithi قال وروى ربيعة بن كعب الأسلمي قال كنت أبيت مع النبي صلى الله عليه وسلم فأتيته بوضوئه وحاجته فقال لي سل، فقلت أسألك مرافقتك في الجنة. بمعنى nachokuomba ni uniombee dua niwe pamoja na wewe peponi. Qala aw ghayra dhalika, qultu huwa dhaka. Qala fa'inni ala nafsika bikathrati as-sujud. انفرد به مسلم وليس لربيعة بن كعب في الصحيح غيره. Tulifika katika sharh qawluhu faqultu as'aluka murafaqataka fil janna. Baada ya kumweleza kwa kifupi Rabi'a ibn Ka'b al-Aslami kuwa ni min fuqara'i sahaba, ni katika watu mafakir maskini kabisa katika masahaba, wa min ahli as-suffati min al-muhajirin, katika muhajirin wanaojulikana kama ashabu suffa waliokuwa wakiishi ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo alikuwa fakir jiddan. Ashabu suffa walikuwa hawana isipokuwa kipande cha nguo walichokivaa katika mwili wao peke yake, nguo moja peke yake, si kanzu, kipande cha nguo mtu anachojifungia mwili wake peke yake, hamiliki zaidi ya hivyo. Kikipatikana cha kuliwa basi kitaliwa, kupatikana watakaa na njaa. Ndani ya msikiti wa Mtume sallam ndipo wanapoishi na kulala, hawana nyumba, hawana chochote. Huu ni mmoja wao. Hebu tasawwar, mtu yuko katika hali kama hii katika dunia yake, kisha aulizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sal, niombe unachokitaka. Lau kama ingelikuwa ni leo kwa mfano, mtu angemwambia nataka kanzu nzuri, nataka hivi, nataka kula hiki, nataka nivae kile, nataka na mimi niwe na hiki na kile. Huyu sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia sal, wallahi hakufikiria mara mbili, yani jawabu moja kwa moja, faqultu as'aluka murafaqataka fil janna, kwa sababu nyoyo zao zilikuwa zimefungamana na akhira, hawajali tabu yoyote wanaoipata katika dunia. Walikuwa wakijua kuwa hii daru dunia ni daru ibtila, ni nyumba ya mtihani, na kuna hikma kubwa Allah subhanahu wa ta'ala kumfanya huyo ana uwezo, yule hana uwezo. Wengi katika watu leo imewafikishia mpaka kuingia katika kufuru wal billah, kwa sababu ya hali duni walizokuwa nazo katika maisha yao kidunia.
Huyu sahaba ya Rasulullah, as'aluka murafaqataka fil janna. Hii dunia na viliomo ndani yake nikikosa si chochote, lakini naomba tuwe pamoja peponi. Na hii likamali mahabbatihi linnabii sallallahu alaihi wasallam. قال الشيخ عبد الرزاق: لم يلتفت رضي الله عنه إلى شيء من متاع الدنيا. Hakutizama hata kidogo radhiallahu anhu chochote katika starehe za kidunia. Maa annahu min fuqara'i as-sahaba, pamoja na kuwa ni katika mafakiri wa masahaba, hana kitu. Bal kana tatallu'uhu ila amrin 'alin wa rafi', kile alichokitaka na anachokitizama ni jambo lililo juu zaidi, sio dunia. Wa huwa murafaqatu an-nabii sallallahu alaihi wasallam fil janna, awe pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ndio analolitaka, na hii ndiyo omnia ya kila Muislamu mkweli. Anachokitaka ni kuwa aingie katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qawluhu qala aw ghayra dhalika qultu huwa dhak. Mtume sallam akamwambia, sema jingine si hilo, hilo ni juu sana, siliwezi hilo, liko juu sana, omba lingine. Qala huwa dhak, sina lingine, nataka hilo tu, ma uridu illa hadha. Ikiwa haliwezekani basi, lakini hili ndo nalitaka. Fanzur ila hadhihi alhimma ma arfa'aha wa a'laha, himma ya juu iliyoje hii ya huyu sahaba, janna. Na hili mara nyingi sana Mtume za sallam alikuwa akizungumza na masahaba, kile anachowafunganisha nacho nyoyo zao ni akhira, si dunia kabisa. Angalia katika bai'atul aqaba athania, Ansar walipochukua bai'a kwa Mtume sallam kuwa akija Madina watamtetea na kumhami kwa hali na mali ili afikishe ujumbe wa Allah. Kisha wakamuuliza, ya Rasulullah, wa madha lana, tukishakunusuru sisi ukapata tamkini, tutapata nini sisi baada ya hapo? Sisi tutapata nini? Qala lakumul janna, nyinyi mtakachopata ni pepo ya Allah. Angalia, hakuwatajia cheo cha kidunia wala chochote. Hakuwaambia kuwa mimi nikishamakinika vizuri wewe utakuwa waziri wa afya, na wewe utakuwa waziri wa mambo ya nje, na wewe utakuwa nyinyi mna janna mbele ya Allah. Na hivi ndivyo Mtume sallam alivyowalea masahaba. Hawalei kwa ajili ya dunia, lianna hadhi dunya fania. Awalea himma yao yote iko katika nini? Iko katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila anachokifanya afikiria janna. Na mtu akiishi katika maisha kama haya, hata akapatwa na misiba ya aina gani na mikosi, si chochote kwake katika ulimwengu. Allah atamfanya ayaone ni mambo madogo, amwezeshe kuyasubiria, kwa sababu hamu yake yote ni aljanna. Qawluhu qala aw ghayra dhalika qultu huwa dhaka, ay ma uridu illa hadha. Fanzur ila hadhihi alhimma ma arfa'aha wa a'laha, fahuwa inma yuridu murafaqata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Anachokitaka awe atakuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam peponi katika janna. Wala yalzamu min hadhihi almurafaqati almatluba an yakuna fi nafsi ar-rutba, na hailazimiani huku kusuhubiana na Mtume sallama katika pepo kuwa atakuwa katika daraja ya Mtume sallama ile ambayo Allah atampa, awe atamfikisha katika Ile pepo aliyowekwa Mtume sallam, la, لأن الرتبة والدرجة التي هو فيها صلى الله عليه وسلم درجة لا يبلغها إلا واحد من عباد الله. وصلوا الله لي الوسيلة فإنها درجة في الجنة لا ينبغي لأحد إلا لواحد من عباد الله، كما قال عليه الصلاة والسلام. وأرجو أن أكون أنا هو. Kwa hivyo inapoadhiniwa ile adhana inapoadhiniwa tumuombea Mtume salama wasila. Wasila ni daraja Mtume salama fil janna. Hakuna yeyote atakayefikia ile daraja isipokuwa mja mmoja tu peke yake, na mimi natarajia ndiye huyo. Ona janna mfano wake ni kama pyramid. Unajua pyramid zile ahram zile, yani kila ukishuka chini watu ndio wengi zaidi. Kila janna daraja zikipanda juu watu wazidi kupungua mpaka yabakia mtu mmoja tu juu peke yake, ambaye ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna anayefika daraja hiyo, hakuna mtume yeyote atafika daraja hiyo isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake. Kwa haiwezekani kuwa huyu sahaba awekwe sawa daraja na Mtume sallam, ni mmoja peke yake atakuwa pale. Wa hiya khassatun bihi sallallahu alaihi wasallam, daraja khassa amewekewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa aweza kuwa pamoja na Mtume sallam, waonana wasalimiana, lakini kwa daraja nyingine kwa daraja nyingine. Kwani hivi tukikutana hapa msikitini kwa mfano hapa duniani tukasalimiana sote, tuishi nyumba moja? Hatuishi nyumba moja. Kuna wengine waishi Nyali, kuna wengine waishi Maweni, kuna wengine waishi Majengo, kuna wengine waishi huku waishi kule, kila mmoja na kwake. Mfano tu uko duniani tu, na haimaanishi hamkutani, makutano. قوله قال فأعني على نفسك بكثرة السجود، أرشده إلى خير العمل، akamwelekeza katika amali iliyo bora. Walmuradu bikathrati sujud, hapa akamwambia nisaidie mimi, nitakuombea dua Allah akujalie uwe pamoja na mimi peponi, lakini na unisaidie wewe kwa kukithirisha nini? Kusujudu. Kithirisha ibada ya swala, kithirisha swala za sunna, umsujudie sana Allah. Na hapa inayokusudiwa kathrati sujud, ay as-sujudu alladhi fi as-salah. Haimaanishi uende pale kando uanze kusujudu 1, 2, 3, 4, leo nasujudu mara 1000. Haimaanishi hivyo. Si mtu akaja kaelewa hivyo tu akaanza kusujudu sana, sujudu tu, sujudu kwa lipi? Hakuna sujudu kama hizo, bali utaingia kwenye nini? Kwenye bid'a. Kwa maana yake ni zile sujudu ndani ya swala. Fahathahu ala salati waraghabahu fiha salatun tilwa sala, akamuhimiza juu ya ibada ya swala, sala baada ya swala, kimaliza swala swala. Kithirisha kufanya ibada ya swala za sunna baada ya faradhi. Mukthiran min as-sala, kithirisha swala. Wa mukthiran min as-sujudi lillah, kithirisha kumsujudia Allah kwa kupitia ibada ya swala. وليس المراد بكثرة السجود أن يسجد هكذا سجدات منفردة، haimaanishi akae tu asujudu tu asujudu tu asujudu tu bila kufanya swala, haimaanishi hivyo. Inma almuradu as-sujud alladhi fi as-salah, hapa yakusudiwa sujud ambao ni katika swala. Na hakuna ibada ya mtu kusujudu tu bila sababu tu sujudu, ima ya sujudu tilawa ama sujudu shukr ama yusujudu tu kisha sema mimi niko kwenye ibada ya sujudu. Sujudi iko katika nini? Katika ibada ya swala. ولم يقل أعني على نفسك بكثرة الصلاة وإن كانت هي المرادة، hakumwambia nisaidie kwa kukithirisha swala, pamoja na swala ndio inakusudiwa sujud. Wa inma qala bikathrati sujud tanbihan ala 'idhami sha'ni sujud, ili amtanabaishe juu ya ukubwa wa jambo la sujud katika swala. وبين أهل العلم خلاف قوي أي العملين أفضل في الصلاة، السجود أم القيام والقراءة.
Ulama wamekhtalifiana pakubwa sana, ni amali ipi bora zaidi katika swala, kusujudu au kusimama unaposoma Quran, ipi ndiyo bora? حكاه الإمام ابن القيم في كتابه زاد المعاد في مبحث لطيف ونافع. كنا مبحث nzuri sana Ibn Qayyim ametaja katika Zad al-Ma'ad, قولي زهاوة قولي زهاوة مش وكجنا قول الراجح. ثم ذكر في ختامه رأي شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله. Kisha mwisho akataja rai ya mwalimu wake Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, annahuma sawa'un fil fadl, kuwa sehemu hizi mbili ziko sawa katika fadhila, zote ni sawa. فالقيام لما فيه من قراءة فاتحة الكتاب وما تيسر من Quran. Kile kisimamo ubora wake upatikana vipi? Kwa sababu kuna suratul Fatiha, a'zamu rukn min arkan as-sala. Suratul Fatiha pale yasoma na yasomwa sehemu katika Qur'ani pia. Wasujudu lima fihi min dhullin wa khudu'in lillahi azza wa jalla. Na sujudu ubora wake waja vipi? Mtu ajidhalilisha na amnyenyekea Allah, aweka bapa lake chini sababu ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. قوله فأعني على نفسك إشارة لما للنفس من كبير أثر على الإنسان، فنفس الإنسان تحتاج إلى مجاهدة ومعالجة. فأعني على نفسك، بس نسيدie juu ya nafsi yako. Hapa aishiria kuwa nafsi ina athari kubwa sana kwa mwanadamu. Nafsi ya mwanadamu yahitaji mtu apigane nayo na aizoeshe. Wa illa fa innaha tatafallatu wa tamilu ila alkasali wal haram. Nafsi ukiiwacha lazima itafanya uvivu na itamili katika haramu, itawacha ile halali itakwenda kwenye haramu, na itawacha kufanya ibada iende katika uvivu. Tunaona baadhi ya watu hata katika nyinyi wanafunzi hapa, kila siku akiamshwa qiyamul layl wa mwisho kuamka, bado kidogo kidogo, bado kidogo, mwingine za kuishiria dakika 5 niache kulala, aifuata nafsi huyo hamki. Yani bishiqqil anfus, lazima upigane na nafsi yako, lazima upigane na nafsi yako, uizoeshe ile nafsi. Uja wakati ile nafsi haitaki kufanya, waizoesha waizoesha, itafikia mahali wallahi tataladhadhu bil ibada, mpaka mwisho ile ibada uiona ni ladha, raha. Mwanzo ilikuwa haitaki nafsi, lakini ukishaizoea ile ibada, mualaja wa muda mrefu, mwisho ile nafsi yakubali. Mwisho huwezi kukaa bila ibada, huwezi kukaa bila ibada. Fatahtaju ila mualajatin daiman, mualaja wa daima, waizoeshe ile nafsi daima, mara kwa mara mpaka izoee. Wallahu ta'ala yaqul walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Kwa wale waliojitahidi na wakapigana nafsi zao kwa ajili ya Allah, Allah atawaongoza njia zake. وقال النبي صلى الله عليه وسلم والمجاهد من جاهد نفسه في طاعة الله. Mujahid ni yule aliyepigana nafsi yake katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na yajulikana kama jihadu an-nafs, wapigana na nafsi yako. Khawarij wafanya istihza sana jihadu an-nafs, hawana wale isipokuwa jihadu an-nafs. Kwani wewe wafikiri waweza kusubiri risasi zikipigwa kama una jihadu nafsi? Hiyo nafsi yako itakaa pale. Si ndio maana wengine huenda kumbe hajawahi kusikia risasi ikilia, kifido kumbe ziko hivi, yualia, niregeshe kwa babangu bwana. Ah, ulikuwa hujui kama zina sauti eh? Zina sauti. Siku moja nakumbuka Yaman, wakati tusoma vita Yaman na Mahuthi, ikapigwa dabab. Unajua dabab ile tu ni muita nini? Tanka ile, kifaru. Ikapigwa bomu likaanguka karibu na msikiti. Sisi tuswali ndani. Tuko na wenzetu tulikuwa safu nyuma hivi, imamu yuko mbele.
Sasa tunaenda kwenye kusujudu, samia Allahu liman hamida. Yule imamu haja kwenda Allahu akbar, ikabla watu wote walisujudu hapo hapo, yani bila automatically, kuanzia yule imamu mpaka maamuma chini, tunajikuta tumesujudu kule chini. Si mchezo ile sauti, sauti kubwa sana kuliko vile unavyofikiria. Sasa akishagundua kumbe sauti ziko hivi, alikuwa hajui. Yataka jihadu nafsi, jihadu nafsi mwanzo ndio uweze jihadu adu. Sasa ikiwa nafsi yako hujaiweza, huwezi kukumbana na adui. Nafsi yako ikiwa huwezi, utaweza kupigana na adui? Huwezi. Mwanzo anza na nafsi yako, ishinde nafsi yako katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Shindana na nafsi yako kisawa sawa, si hapa hapa tu. Hapa majengo hapa, jamaa waliiba benki, watu waswali salatul maghrib. Kumbuka sijui kwa salatul maghrib, almuhimu pale sitaki kutaja, wacha tu, maana mweza kucheka sana. Almuhimu wale jamaa wakakutana na polisi, zikaanza kurushwa risasi na watu waswali. Imamu endelea na swala huko. Kuna mzee mmoja atusumbua sana, kiasi hii jihadi bwana, nyinyi hamtaki jihadi, nyinyi jihadi. Basi yuko Allah alikuwa anataka kumfedhesha yule mzee. Sika pa pa. Mzee Allahu Akbar, analala chini, Allahu Akbar, swala amevunda. Basi swala ya watu washamaliza kuswali, basi mchezo, kifo kifo. Kwa hivyo yataka jihadu nafsi ya jamaa, jihadu nafsi. Alilala chini, watu waswali, yanlala tu mpaka kukawa kimya. Kwa hivyo nafsi hii yataka mualaja ya mujahada, upigane nayo sana, la sivyo itakushinda. Pigana nayo katika taa, usikubali kushinda. Somo Jumatatu na Alhamisi funga, qablia na baadia swali, Qur'ani nasibu yako jiwekea, lazima nsome. Nachoka utasoma, nafsi mimi ama wewe, tutakwenda mpaka utasoma, utamaliza. Mwisho itanyooka hivi, itachukua muda, lakini ikishanyooka hivi, alhamdulillah, qad aflaha man zakkaha, ushafaulu. Ukiitakasa nafsi yako ushafaulu. Waqad khaba man dassaha, meambulia patupu yule ambaye nafsi yake sasa itamshinda mpaka akawa yuifuata akaiangamiza, ushaangamia. Faman kana yuridu li nafsihi alfadilata warif'ata wadarajat alula, yule ambaye aitakia nafsi yake fadla na daraja za juu, falyujahidha ala ta'ati Allah azza wa jalla, apigane na nafsi yake katika kumtii Allah azza wa jalla. فبالمجاهدة والمعالجة المستمرة تتحول الصلاة من أمر ثقيل شاق على النفس إلى قرة عين وراحة وطمأنينة. إي والله. Mona kutoka katika hali ambayo waiona swala ni nzito kwako, pengine kwa mfano salatul fajri mvivu, lakini wajisukuma nafsi yako utaswali alfajiri, nitaamka nitaswali. Itafikia wakati yawezekana kuwa ni kweli umechoka kiasi cha kuwa umepitwa na salatul jamaa alfajiri mfano. Ukiamka ile nafsi yako unavyosikia dhiki, kwa nini mmepitwa? Kwa sababu nafsi sasa ishazoea ile taa. Bali yaweza kufikia wakati hata kabla ya kujaadhiniwa ushaamka wewe bila ya kuamshwa. Na mwanzo ulikuwa pengine waweka simu haikuamshi mpaka umwambie mtu kwa hisani zako niamshe. Ukiamshwa kwa tabu tabu hapa, nafsi ikishazoea tu alhamdulillah, basi utakuja kuiona hii ibada ni pumbao la macho, raha kabisa. Wafurahi ikiingia wakati wa swala, fanya ibada yako. Lakini yote yanataka nini? Mujahada, upigane na nafsi yako katika taa. Wallahu almusta'an. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.